Furaha yangu ni kwamba umejiunga pamoja nami katika mwongozo wa kujifunza Biblia, na Bwana Mungu akubariki. Tuwe na maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakualika katika majifunzo haya, na Roho Mtakatifu aje atueleweshe na kutufundisha na kutukumbusha yote yaliyo mapenzi yako, na utubariki kwa kuwa tumekutolea nafasi hii ya kwanza kwa ajili ya kusikia neno lako, katika jina la Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji, karibu tena na tunaendelea katika fundisho la 9 ambalo linazungumzia mapambano ya Yerusalemu, na leo ni siku ya 4 ya juma, tunakuwa na somo linalozungumzia mapashwa duniani na matokeo ya mbinguni, les devoirs terrestres et les resultats célestes. Tunakuwa katika kitabu cha Marko 12:13 hadi 27. Nini kinakuweko katika Marko 12:13 hadi 27? Marko 12:13 hadi 17, kunakuwa kisa ambacho wanamjia Yesu wale viongozi wa kanisa, namna walivyokuwa wakimjia na kumswali mambo mbalimbali kulingana na mafundisho mengine ambayo tumeyasoma hapa. Sasa wanamjia na kumswali kuhusu kodi. Walimkujia Yesu wakamwambia, Yesu, tunajua ya kwamba wewe unazungumza kweli, unayo mafundisho ambayo uko unayatoa na mafundisho hayo ni mafundisho mazuri, tunaamini ya kwamba utatujibu hata jibu linalofaa. Na wakamwambia Yesu, tunaweza kufanya nini kuhusu kulipa kodi? Yesu akawauliza na kuambia, je, mnaweza kuwa na dinari? Na wakaleta dinari kwake Yesu. Na Yesu akawauliza, je, mnaona kwenye dinari hii kunakuwa sanamu ya nani? Na ilikuwa ni ya Kaisari. Ndio maana akawaambia, mumupee Kaisari yaliyo yake na Mungu mmupe yaliyo yake. Watu hao walitoka hapo wamekosa waseme tena nini, sababu hiyo ambayo ilikuwa ni jaribu ambayo walikuwa wamemletea Yesu. Yesu aliwajibu vema na jibu ilikuwa ni sahihi. Lakini sasa Yesu wakati anazungumza mambo hayo, kukajia hata vile Wasadukayo kwa shairi la 18 fika 27, na wao walikuja na maswali mengine. Wasadukayo hao walikuwa ni watu ambao wanaamini vitabu 5 vya Musa, ndio walikuja nao na swali lililozungumzia ufufuo wa wafu, na wakamwambia Yesu, Musa wakati wetu tulipata mafundisho ya kwamba mtu akifariki, yaani mume akifariki akiwa na mke ambaye hawajazaa mtoto, ndugu yake anaweza kumchukua mke huyo na kumfanya kuwa kama mke wake. Lakini sasa wakaleta mfano wa mke mmoja ambaye anawafisha waume mara 7, na wakasema sasa wakati wa ufufuko mke huyo atakuwa wa nani kati ya waume hao 7? Lakini Yesu aliwajibu akiwaonesha ukuu wa Mungu na akawaonesha ya kwamba Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maana yake yeye japo wamefariki, yeye ni Mungu wao na atawafufua. Na jambo lingine akawaambia ya kwamba huko juu mbinguni, wakati watu watafufuka, hakutakuwa tena kuoa ama kuolewa. Na wao walikuwa wamepata majibu. Alafu ndugu mpendwa mtazamaji, ni nini ambacho tunajifunza katika fundisho hili na katika historia mbili hizo ambazo Yesu anajibu? Jambo la kwanza katika historia ya kodi, Yesu anataka tufundishe ya kwamba tunaishi katika utawala kwa hapa duniani na kunakuwa sherti mbalimbali, kunakuwa amri mbalimbali ambazo tunahitajika kuzifanyia kazi. Ni kwamba tunaweza kuheshimu serikali ambazo tunaishi ndani yake, lakini Mungu ndiye mkuu kuliko serikali hizo.
anastahili kutolewa nafasi ya kwanza. Maana yake serikali ikitoa sheria ambayo inapingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hapo tunaweza kukataa. Lakini ikiwa serikali inatoa amri ambayo inakubaliana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hapo tutakuwa watiifu. Tukumbuke ya kwanza, Mungu ndiye anastahili nafasi ya kwanza. Kitu kingine ni kwamba Mungu ni mkuu kuliko serikali zote, na yeye ni mkuu kuliko mambo yote. Hata mtu anaweza kufariki, yeye ana uwezo wa kumfufua. Maana yake unahitajika kuwa mtu wa kuamini ya kwamba kuna ufufuo, na ujue ya kwamba yule ambaye anafariki katika Kristo atafufuka kwa ufufuo wa kwanza na kuishi maisha ya milele pamoja na Yesu. Lakini yule mtu ambaye anafariki akiwa mbali na Yesu Kristo atafufuka kwa ajili ya kuwa na mauti ya milele na kupoteza ufalme wa milele. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, amua kuwa kwa upande wa Yesu Kristo, ukimsikia na kutii maagizo yake, hata uishi katika serikali ya namna gani, lakini umpe Mungu nafasi ya kwanza na umtii katika yote anayokuhitaji. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina.